Unajua kaujanja kakipumba. Hakuniamini. Huyu alinipigia simu. Oh, jamaa ameshikwa. Ameshikwa, eh. Siwezi kuwa kasema acha kwanza tufanye bidii ya kumtoa, alafu nitawaeleza hao. Nitamuita yeye mbele yao awaambie. Nilimuita mbele yenu. Aliwaambiaje? Nilimwambia mapema kabla hajashikwa. Kwa sababu kweli nimeona kaujanja, lakini nilipomwambia alikasirika. Aliona kama mimi ambaye namuonea. Lakini niliona ujanja wake ni wa kipumbavu.
Amen.
Alright? Ana kaujanja kakiji.
Kijinga.
Nikaona sasa nimsaidie mapema. Nikamwambia wachana na ujanja kako. Unakatumia hapa, unakatumia pale, unakatumia pale, lakini mimi nishaona ni kaujinga. Utakatumia mahali kakuweke ndani.
Yes.
Kakuweke ndani. Kweli brother, uongo? Amen. Ni ushuhuda wa wazi kabisa, sababu nilimwambia ukweli akanikasirikia. Aliniona mimi namuonea kwamba sasa nimeona yani yeye hafai. Ile akili yake alionayo yote mimi naona ni ya kumweka ndani. Yes. Praise to God.
Amen.
Yeah. Sasa ndio amekubali sasa. Na nikifanya hivi na yeye pia yafanya hivi. Nikishika pua yeye pia anashika pua. Na pale mwanzo kwa nikimwambia aona bure. Na ndivyo ilivyo kwa watu wengi.
Yes.
Mimi najaribu kuwasaidia, kuwarekebisha, hawarekebishi. Sababu there is a spirit.
Yes.
Amen.
All right?
Yeah.
A lying spirit dwelling in them.
Amen.
All right.
Yes.
Praise to God.
Amen.
Unaishi na roho wa uongo ndani yako, anakudanganya.
Yeah.
Kila ukiambiwa kweli anakasirika.
Kasirika.
Anakasirika. Akiambiwa uongo anafurahi. Na roho ya uongo ni ya nani?
Ni shetani.
Ndiyo muongo tangu awali.
Yes, that's yeah.
Praise be to God.
Amen.
Amen.
Huwezi rekebika wewe. Ukiambiwa wewe bado unakasirika tu. Ukiona unakasirika ukirekebishwa, jua una roho wa uongo ndani yako.
Yes.
Kwa sababu anayekurekebisha anakuelekeza kwenye Kwenye ukweli.
Ukweli.
Sijui kama nasema kitu ambacho unaelewa.
Yes.
Wewe unakatazwa kitu na usikii. Si ndio? Unaambiwa usifanye hivi, hivi sio sawa.
Sio sawa.
Anayekuambia hivyo jua yeye pengine ameshaona mbele yako. Alright? Lakini wewe hausikii. Wataka usikizwe wewe ili roho wako wa uongo afanye kazi.
Afanye kazi.
Na sio wewe mwenyewe, hata huyu anayekuambia sio yeye mwenyewe. Nisikizeni mapema. Huyu anayekuambia pia wewe sio yeye mwenyewe anasema, kuna roho ndani yake inasema.
Yes.
Alright?
Amen.
Na wewe pia sio wewe unasema, ni roho ndani yako inasema.
Yes.
Ikiwa zinapingana hizo roho mbili, mtagombana. Alright.
Amen.
Ikiwa zinakubaliana za uongo, mtakubaliana. Na kama mnakubaliana kikweli pia mtakubaliana.
Mtakubaliana.
Sasa neno la Mungu ni vipi? Ni kwamba ni kweli. Yesu Kristo ni kweli.
Ni kweli.
Kwa hivyo neno la Mungu ni ukweli.
Amen.
Alright. Praise to God. Mnanipata vizuri? Kwa hivyo ni vizuri kabisa tuanze kujihoji. Na mimi nawaambia mapema, anzeni kujihoji. Je, ni roho gani ndani yako inayokutawala? Yaani neno gani? Sababu roho zine. Kama ni neno la uongo, utakuwa unapokea uongo. Alright?
Amen.
Okay. Na neno la uongo linakuelekeza kutosikia kweli.
Kweli.
Praise to God.
Amen.
Kweli ni nini basi? Kweli ni neno la Mungu, yaani ni upendo.
Amen.
Upendo kazi yake ni
Okay.
Kurekebisha.
kurekebisha. Alright? Sijui mnaelewa maana ya kurekebisha. Kuna mahali sivyo, unaambiwa hivi si hivi sivyo.
Sivyo.
Kwa maisha yako tu, maisha yako mwenyewe. Naweza taja maneno mengi mkanikasirikia, sitataja. Naweza nikitaja mtasema mniwalenga.
No, taja.
Lakini nyinyi mwajijua wenyewe, kuna sehemu fulani ambayo hata ukiambiwa mara 100 bado uko pale pale. Wewe mwenyewe wajijua tu. Wewe mwenyewe jihoji, ujiulize, ni kitu gani ambacho nimeambiwa mara nyingi na bado niko pale pale? Kimenishinda. Cha kushinda vipi? Hakikushindi, hujakubali kupambana nacho. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kila ufalme wa mbinguni hauingiwi hivi hivi. Unaingiwa kwa kung'ang'ana.
Amen.
Hivi. Roho ambao neno la Mungu linataka hivi. Kwa hivyo lazima mng'ang'ane ushinde mwili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na watu mkiambia mtu hivi wanaanza kufikiria habari ya kula na haja za mwili. Haja za mwili ni tofauti kabisa. Ni zile ambazo zinapingana na neno la Mungu. Alright?
Amen.
Kuna haja za mwili ambazo kabisa sio haja za mwili, ni tamaa.
Amina.
Alright? Ndio hiyo tamaa ya mwili.
Amen.
Kuna haja na tamaa. Hey. Si ndio?
Yes.
Umekula umeshiba, si ndio? Waendelea kula unone, hiyo ni tamaa.
Tamaa. Amen, brother.
Yeah. Kabisa.
Ulafi.
Ulafi. Sasa ukiona unalalamika nini? Usilalamike. Hapana, ni tamaa yako mwenyewe tu. Hiyo ni tamaa ya mwili, wala neno la Mungu limekuba. Ndio ametoa chakula ambacho kina protein ndani, kiko na vitamins ndani, ukila kidogo kidogo wewe bado uko sawa. Lakini wewe ushindilie, ushindilie mpaka kuamka uwezi. Sasa hiyo sio haja ya mwili, ni tamaa. Alright? Ndio tukaambiwa tamaa za mwili.
Za mwili.
Wangapi wameipata?
Amen.
Praise to God.
Amen.
Wewe umekatazwa jambo uliwacha. Ni tamaa ya mwili sasa hiyo. Praise be to God.
Yes.
Sio kuna haja za mwili, hizo haja lazima zitimizwe. Usipozitimiza mwili utaharibika. Hey, nipate vizuri?
Yeah.
Lakini tamaa ni ile sasa ni more than. Oh yeah. Wewe umeelewa basi.
Amen.
Amen.
Praise be to God. Hata maji, unaona maji tunakunywa haya. Maji ni sumu ukinywa mengi. Maji tu haya. Unywe maji, unywe maji, unywe maji, kunywa tu mpaka uanguke, unywe mpaka ufe. Na ni maji ambayo ni uhai. Yeah. Hata hii hewa, niwaambie saa hizi. Hewa ukivuta hewa nyingi kushinda kiasi, utashikwa na kisunzi. Nataka kuona mfano? Nani yuko tayari kufanyiwa mfano?
Naogopa kufa.
No, ufi lakini utapata kisunzi. Hewa tu ya kawaida hii unavuta. Si ndio? Si ni nzuri? Si inatupatia uhai?
Nzuri.
Basi vuta nyingi. Fanya hivi, mtu aje hapa mbele nimvutishe hewa, muone sasa hivi akianguka. Akishikwa na kisunzi. Sababu sasa itakuwa ni tamaa, sio ile inayotakikana. Alright. Hey, leo mnasema ametugeuka, si wageuki. Lazima niwaambie neno la Mungu la kweli.
Amen.
Amen.
Alright. Neno la Mungu la kweli ni kwamba kila kitu ni kwa kadiri na kiasi.
Amen.
Alright.
Amen.
Tumeambiwa pale katika nini, ongeza kiasi.
Yes.
Kiasi.
Yeah. Kuna moderation. Yeah. Na lazima ukubali kubadilika. Niwaambie ukweli, usipokubali kubadilika maishani ni kwamba neno la Mungu has no effect on you. Making the word of God of no effect. So from today, amka useme nataka neno la Mungu liwe ndani yangu, lifanye kazi ndani yangu. Namna ya pekee ni lazima
Rekebisha.
urekebishwe. Sema nimekubali kurekebishwa na neno la Mungu.
Nimekubali kurekebishwa na neno la Mungu.
Ukishindana nalo tu na Mungu hutumia nani? Neno likafanyika mwili.
Mwili.
Mungu hutumia mwili. Hey. Oye. Kuna miili ambayo Mungu ameichagua kuitumia. Na mimi kama mimi naambia ukweli.
Amen.
Mkitaka msitake, Mungu amenichagua. Niseme nitumike.
Amen.
Amenichagua nitumike. Haya mambo ambayo mimi naongea fikiri yangu. Ni yeye amenipa niyatumie. Ananitumia kama chombo. Sasa usipoamini hivi chombo kinavyosema, alright? Ndio watu wameshindwa kumwamini Yesu Kristo. Sababu alipokuja kama chombo katika neno likiwa katika mwili hawakumwamini.
Hawakuamini.
Hawakumwamini. Praise be to God. Sasa mimi naoga gani na mtu? Nataka kila mtu awe mzuri. Surely. Ukweli wa mambo. Hakuna mtu anataka apotee mimi. Hey. Kwa nini upotee sasa? Nita faida yangu nini ukipotea? Kwa hivyo nitakurekebisha usipotee.
Usipotee.
Usipotee kwa neno la Mungu, pia usisahau usipotee kwa ulimwengu. Kwa sababu ulimwengu pia una siri yake.
Amen.
Alright?
Eh.
Tumepewa mamlaka juu ya kila kitu, lakini mamlaka haya mpaka ujue siri yake.
Amen.
Mpaka ujue siri ya haya mamlaka. Alright? Siku sababu pale mlango funguka, mlango funguka, haufunguki.
Amen.
Utabaki hivyo hivyo.
Utabaki hivyo umefungwa. Oh, mlango kwa jina la Yesu Kristo, mlango funguka. Nimesema ufunguke. Unasikia funguka? Ngoje mtaona ukifunguka, mtangojea mpaka mchoke. Iko namna ya kufanya ile mlango ufunguke. Alright?
Yeah.
Kama umefungwa na kufuli na kila kitu. Alright? Nitamuita Julius. Mwambie Julius, hebu ning'olee mlango.
Ng'oa.
Julius, ning'olee mlango. Sababu Julius amepewa hiyo, ana hiyo ujuzi wa kung'oa. Na uking'oa usimefunguka. Ah, tutokeni twende sasa, mlango umefunguka. Brother, ikiwezekana uregeshe tena.
Unarudi.
Anauregesha. Praise be to God.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Sababu kuna watu ambao Mungu ameweka kwa hiyo
Yes, kwa hiyo kazi.
Ala. Sasa mkiwaambia hapa tu nisimame hapa ati, hey, mlango utafunguka kwa jina la Yesu Kristo.
Haya wewe.
Tutakaa hapa mpaka asubuhi. Kesho. Yeah.
Anapangwa kupiga magoti.
Sasa wewe kwa mfano, tuseme tu mfano mzuri kabisa. Una ugonjwa wa sukari, si ndio? Tutakuombea Mungu akuponye. Ukifika hapa ubugie sukari. Tumekuombea hapa Mungu akuponye ili vile viungo vyako vilivyopotea potea viregeshwe.
Aniponye.
Sababu Mungu kurepea, anajua kurepea, si yeye ndiye fundi.
Yeah.
Lakini sasa wewe imagine kila akirepea wewe waharibu. Ni kama kupatiwa tairi upeleke kwa fundi inatoboka, si ndio? Akutilie kiraka utoboe tena. Sasa ina maana gani?
Naja.
Umeenda kwa fundi na tairi imepasuka, si ndio? Anakuambia si shida, anachukua kale karaba anakadunga, anakadunga, akiweka upepo gari ni nzima.
Nzima.
Unasema aka ndio kama zuia nani kweli ati unakang'oa. Sisi tarudi pale pale kama zamani.
Pale.
Yeah. Kwa hivyo every change that comes you must maintain it.
Yes.
Hey. Hebu sema change, maintaining a change.
Maintaining the change.
Yeah, change ikija lazima we maintain. Na hapo ndio vita vilivyo, because ku maintain hii change, alright? Na ulikuwa umezoea mambo fulani, ndio sasa vita vinatokea baina ya mwili sasa na hiyo change.
Inatokea.
Wangapi wameelewa sasa?
Amen.
Praise to God. Shida iliyoko sasa ni kwamba tumefunzwa kutenda, hatujafunzwa kuamini. Alright? Tunapofunzwa kuamini, we must maintain the change of faith.
Amen.
Kwamba change ya faith ikae ndani yetu. Hata tukiona kwamba sivyo, tuseme by faith. Hallelujah.
Amen.
Because huwezi mfurahisha Mungu bila imani. Yeah. You can't please God without faith. Hallelujah. I mean understanding.
Amen.
So we have to change really. I'm not joking. You change first to love, then you can correct. Not correct in love. Let me tell you, this is the biggest mistake we make. You want to be corrected in love. No way. Correction is painful. Watakubembelezwa ndio change. Hey, nasema ni atakaye
Ni atakaye.
pwani hata bara na litangae, ni Baba mpenzi awaitae, atakaye na aje. Ni atakaye, ni atakaye, pwani hata bara na litangae, ni Baba mpenzi awaitae, lakini atakaye na ni mpaka utake kurekebishwa. Haleluya. Ukubali neno la Mungu likurekebishe, ili kikurekebisha udhihirishe uungu. Haleluya.